Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika mjadala ambao utafanywa na kikundi chetu. Kikundi chetu kinaitwa Sunrise SYL Group. Hiki ni kikundi cha wanafunzi wa kozi ya Senior Youth Leader kutoka kanisa la Mbezi Luis lililoko Conference ya South East Tanzania Conference katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Kikosi chetu kinajumuisha wanakikosi wafuatao na naomba niwatambulishe. Kwanza ni mimi mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa kikosi, naitwa Nyirabu Musira, na tunaye dada Neema Nyandongo, yeye ni mmojawapo wa wanakikosi, na tunaye dada yetu Happiness Twakaniki, tunaye mzee wetu Peter Chua ni mwanakikosi pia, tunaye kaka yetu David Elia naye ni mwanakikosi, na pia tunaye mzee wetu Cleophas Mhoji ni mwanakikosi wa kikosi hiki cha Sunrise SYL Group. Na leo tutakuwa na mada tatu ambazo tutazijadili. Tutakuwa na mada ya kwanza inaitwa ngono na vitendo vya mapenzi. Tutakuwa na mada ya pili inaitwa machafuko na amani, na mada ya tatu ni haki za binadamu. Ila kabla hatujaanza kujadili mada hizi, basi nitamkaribisha mzee Cleophas Mhoji atupatie ombi fupi na kisha tutaanza mada yetu ya kwanza. Karibu mzee Cleophas.
Na tuombe. Baba yetu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii ya leo, tunakushukuru pia kwa masaa haya. Asante kwa kutupatia pumzi ya uhai, asante kwa kutuwezesha kukutana. Sasa tuna mjadala unaohusu mambo yetu ya kiroho, lakini pia tukiangalia namna ya ulimwengu ufanyavyo. Basi tunapokwenda kujadili, tunakukaribisha uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amin.
Naam, sasa tutaanza mada yetu ya kwanza, ngono na vitendo vya mapenzi. Mzee Peter Chua, ngono na vitendo vya mapenzi. Hebu tutangulizie mada hii.
Asante sana mwenyekiti. Kwa kuanza tu kwa utangulizi wa mada yetu, ningependa kwa kuanza kusema kwamba mwanzo kabisa ambapo Mungu alipomuumba Adam na Hawa, aliweka hivi vitu kwa wanadamu, na Mungu mwenyewe ndiyo muasisi wa ngono, na moja ya madhumuni yake katika kujenga ngono ilikuwa ni furaha yetu. Lakini pia Mungu aliweka mipaka juu ya kufurahia ngono kwa ajili ya ulinzi wetu. Na kwa mujibu wa Biblia, tunapopotea nje ya hiyo mipaka, hiyo kinga, tunaingia kwenye uasherati. Na tumeona katika ulimwengu wetu kwamba kumekuwa na madhara mengi pale ambapo wanadamu wanapotoka nje ya mipaka ambayo Mungu ameiweka ili tuweze kuishi kwao. Na wanadamu wanapokiuka na kufanya hivyo, vitendo hivi vimeleta athari kweli na kuleta magonjwa mengi pamoja na kuleta watoto wasiotarajiwa kama tunavyoona kwenye jamii, watoto ambao ni wa mitaani. Lakini kwa kutangulia kusema hayo, basi tutajadili na kuona ni jinsi gani tutakavyoweza kuielimisha jamii ili tuweze kurudi katika mpango wa Mungu ambao Mungu mwenyewe aliuasisi. Kwa utangulizi huo, nikaribishe sasa tuingie katika kujadili swala hili la ngono na matendo ya mapenzi.
Sawa.
Karibuni.
Tunashukuru sana mzee Chua. Sasa mzee Mhoji, hivi ngono ilianzia wapi? Nini kusudi la Mungu kuweka hiki kitendo cha ngono na masuala mazima ya vitendo vya mapenzi?
Tunaona katika kitabu cha Mwanzo Mungu anaumba wanadamu. Na anaumba wanadamu, anaumba jinsia tofauti, mwanamke na mwanaume. Hii ikiwa na maana kwamba mpango wa Mungu wa kuumba mwanamke na mwanaume, lengo ilikuwa ni kupelekea kwenye dhana ya watu hawa kuweza kuwa katika ngono salama ya jinsia tofauti, mwanamke na mwanaume.
Tukienda katika kitabu kile cha Mwanzo tena fungu lile la pili, sura ile ya pili na fungu lile la 24, tunaona sasa mpango wa Mungu ukifanya ukiwa ni unaendelea. Unaendelea kwa namna gani? Mungu anawaambia hawa wanadamu aliowaumba kwamba sasa zaeni mkaongezeke katika dunia au katika ulimwengu. Kwa hiyo kumbe Mungu lengo lake ilikuwa ni lengo la kuwaumba hawa wanadamu, au mojawapo ya malengo ilikuwa ni kuwaumba wanadamu ili wapate kuongezeka katika uso wa dunia, na ndipo tunaona anawaambia wazaane ili waongezeke. Katika kile kitabu cha Mithali 5 fungu lile la 15 na kuendelea, tunaona Mungu akiwaambia hawa wanadamu kwamba watosheke na maji ya birika lake mwenyewe, akiwa na maana kwamba kama ni mwanaume tosheka na mwanamke uliye naye, lakini kama ni mwanamke tosheka na mwanamume uliye naye. Hakuna sababu ya kwenda nje ya hapo, maana sasa itakuwa sio ngono salama, tutakwenda kwenye ngono ambayo si salama, na pia tutakuwa habari hii ya mapenzi ambayo Mungu ameiongelea tangu mwanzo tutakuwa tumeivuruga, maana sasa tutakwenda kuchanganya. Lakini tunaposimama kwenye mpango wa Mungu, tunasimama ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, ambayo ni vitendo vilivyo bora vitakatifu vya mapenzi kati ya hizi jinsia mbili.
Nashukuru sana mzee Mwoji. Kwa hiyo kumbe Mungu aliweka kitendo hiki cha ngono ili kifurahiwe na watu walio katika ndoa na si vinginevyo. Na hivi dada Neema, hilo ndilo kanisa, ndivyo ambavyo kanisa letu limekuwa likifundisha na nini mafundisho mengine kuhusiana na mada hii ya ngono na vitendo vya mapenzi.
Ndiyo, kwa sababu hata tukiangalia kwenye kitabu chetu cha mwongozo wa kanuni za kanisa, ukiangalia pale kwenye msingi wa imani namba 23, anaelezea ni namna gani ambavyo mwanamke na mwanaume ambavyo anaweza kuridhika na mwanaume mmoja. Lakini sasa hapo hapo Mungu anakuja na onyo kwenye zile amri 10. Kwenye amri 10 ukitaka kusoma katika Kutoka 20 mstari wa 14 ambayo anasema usizini. Sasa pale unapozini ndipo unapofanya kosa. Tayari Mungu nani kashakuwekea mwongozo kwamba wewe olewa na mtu fulani, olewa na mtu fulani. Lakini pale unapokuwa haufanyi hivyo na unazini, unatoka nje, inakuwa sio agizo la Mungu.
Kaka Elia,
Namna.
vitendo vya mapenzi, wewe unaelewaje hiyo sehemu ya mada?
Okay, asante mwenyekiti. Vitendo vya mapenzi ni vitu au ni matendo ambayo yanapaswa kabisa mwanamume na mwanamke waweze kutendeana. Na naposema mwanaume na mwanamke waweze kutendeana, namaanisha nini? Ninamaanisha kwamba mwanamume na mwanamke ambao wamekwisha halalisha ndoa ikajulikana, iwe ni ndoa ya serikali, iwe ni ndoa ya kanisani, ama iwe ni ya kimila, na hao ndio wanaweza wakaonyeshana vitendo vya mapenzi. Si halali kwa mwanamume kwa mwanamume jinsia moja waweze kuonyeshana vitendo vya mapenzi. Biblia inakataa. Na si halali pia mwanamke kwa mwanamke waweze kuonyeshana vitendo vya mapenzi. Mapenzi yanakuwa halali pale mwanamume na mwanamke wanapokuwa wameonyeshana mapenzi. Asante mwenyekiti.
Asante sana kaka Elia. Dada Happiness, unafikiri kuna vitu gani vingine ambavyo leo hii tunaviona katika ulimwengu au katika jamii tunazoishi, lakini kiukweli vinakiuka taratibu ambazo Mungu aliziweka awali, hasa alipoweka kitendo hiki, alipoumba mahusiano haya kati ya mume na mke? Nini mifano mingine ambayo unaweza kutupatia?
Mifano katika jamii ipo mingi kwa sasa. Tunaona katika jamii, mitaani, katika vyombo vya habari, television, mitandao ya kijamii, kukiwa na mahusiano mbalimbali ambayo ni chukizo machoni pa Mungu au ni kinyume na taratibu kama vile Mungu alivyotuelekeza. Kumekuwa na mapenzi ya jinsia moja, tunaona sehemu nyingine hata kukiwa na harusi zinafanyika akiwa ni mwanamume na mwanamume wamefunga ndoa.
Hilo Mungu anatuelekeza kwamba ni chukizo. Tukisoma katika kitabu cha Yuda mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo tunaona matendo haya Mungu hata yanyamazia kimya wala kuyavumilia, atawaangamiza wote watendayo hayo. Kwa hiyo tunatoa wito ya kwamba tuweze kugeuka na kuziacha njia zilizo mbaya zisizompendeza Mungu katika swala hili, na tufuate taratibu kama vile Mungu alivyotuelekeza katika siku ile ya uumbaji alipoumba Adam na Hawa.
Asante sana dada Epi. Na kwa kweli ndio wito wetu kama kikundi cha Sunrise SYL Group. Kwako wewe mpenzi mtazamaji unayetutazama na kutusikiliza, tunatoa wito kwamba tufuate mpango wa Mungu aliouweka katika swala zima la ngono pamoja na vitendo vya mapenzi. Mungu aliviumba kwa sababu hasa ya kufurahiwa wakati wa ndoa. Kinyume cha hapo, tutakuwa tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu na haitachelewa Mungu anaweza kutuadhibu kwa sababu hiyo. Mungu awabariki tunapoenda sasa kwenye mada yetu ya pili. Karibuni.
Asante sana.
Mada ya pili, mpenzi mtazamaji, ni machafuko na amani. Mzee Mhoji, katika mada hii ya machafuko na amani, hebu tuanze na machafuko. Wewe unavyoyaelewa machafuko na chanzo chake. Karibu tuulize kwa
Yeah. Machafuko tunaweza kuielezea kwa namna hii kwamba yaweza kuwa ni watu wawili, lakini pia yaweza kuwa ni makundi mawili tofauti, lakini pia yaweza kuwa jamii, kwamba kuna vitu wanakuwa wamekubaliana na mmojawapo ya kundi hili akakiuka yale mambo waliokubaliana. Anapokiuka, upande wa pili utakuwa unajaribu kutaka kuhakikisha yale makubaliano yanafuata. Katika mabishano au msuguano wa jinsi hii, tunaona yaweza kusababisha machafuko. Machafuko haya kama nilivyosema, yaweza kuwa ya watu wawili, lakini pia yaweza kuwa makundi fulani mawili, lakini yaweza kuwa katika jamii. Wakati mwingine yaweza kwenda mpaka ikawa taifa na taifa. Na hii yote mwisho wa siku tunaona kwamba machafuko yanaibuka kutokana na hizi pande mbili kutokukubaliana katika mambo fulani. Tukirudi katika Biblia, tunaona katika kitabu kile cha Ufunuo 12 na fungu lile la 7. Nitasoma, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapa tunarudi pale mbinguni ambako Lucifer aliweza kukengeuka. Mungu alikuwa ameumba ulimwengu ule wa mbinguni ukiwa ni wa amani kabisa na wa utulivu, lakini ghafla shetani anaibuka, ambaye hakuwa shetani, alikuwa ni malaika mzuri wa nuru, alikuwa akiitwa Lucifer. Lucifer anageuka, anaanza kuwa na vitu anavyovitaka yeye kama yeye, na hii ilisababisha machafuko, na ndipo tunaona hapa katika hii sura 12 ya Ufunuo kunakuwa na vita mbinguni, na sasa malaika huyu ambaye amegeuka kuwa shetani anapambana na utawala wa mbinguni, na mwisho wa siku hakufaulu au hakushinda, tunaona akitupwa duniani. Kwa hiyo tunaweza kueleza machafuko kwa namna hiyo.
Kwa hiyo kumbe machafuko yalianzia mbinguni.
Naam.
Aha. Kwa hiyo hapa duniani sasa machafuko yalifikaje? Kama ulivyosema malaika yule akatupwa duniani. Hapa duniani machafuko yamefika fikaje na imekuwaje? Mzee Chua, karibu tueleze.
Asante mwenyekiti. Ni kwamba machafuko yamefika duniani pale ambapo utaratibu wa Mungu ulipoharibika, ndipo machafuko yalipoanza. Tukianza kabisa kwenye bustani ya Eden, Mungu aliumba ikiwa ni njema, kwa sababu anasema kila jambo alilolifanya Mungu lilionekana kwamba ni njema, tena njema sana. Lakini baada ya utaratibu kuharibika na huyu shetani kuingia katika bustani ya Eden na kuanza kuleta taratibu kinzani na Mungu, ndipo machafuko yalipoanza. Na machafuko haya yaliingia katika Pambano kuu kati ya Mungu na Shetani. Na hili pambano kuu kati ya wema na uovu, mwasisi wa hili pambano ni Shetani, na akaingilia wazazi wetu wa awali, Adam na Hawa wakaingia dhambini, lakini machafuko hayakuishia pale. Watoto wao Abeli na Kaini waliingia katika machafuko.
Mm.
Taratibu wa Mungu uliokuwa umewekwa, mmoja alipokiuka utaratibu wa Mungu na kufuata utaratibu mwingine ambao ni wa mwovu, basi pakatokea machafuko. Abeli akauawa na Kaini. Machafuko yaliendelea kila muda ulipoendelea. Kwa hiyo hili pambano kuu liliendelea hata kabla ya gharika, na ndipo Mungu akagairi kumuumba mwanadamu na akaigharikisha dunia, kwa sababu dunia ilikuwa imeshaingia kwenye machafuko. Lakini hata baada ya gharika tunakumbuka kwamba wanadamu walipozidi kuongezeka juu ya uso wa nchi, basi wakaanza kwenda kinyume na taratibu za Mungu, wakajenga mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli wakiwa wanapingana na utaratibu wa Mungu, wakisema kwamba laiti mvua ikija ikinyesha wataweza kujiokoa kwa nguvu zao. Lakini ndipo Mungu akashuka akachafua ndimi zao, ikawa Babeli. Machafuko yakaendelea, wanadamu wakatawanyika hadi miisho ya dunia. Lakini hili pambano au hivi vita kati ya wema na uovu vimeendelea na hadi vikafanya dunia nzima tukawa katika pambano kuu hili kati ya wema na machafuko yakaendelea pale.
Mm.
Ndivyo ilivyoingia duniani na dunia yote imeingia katika machafuko kama tunavyoona.
Sawa sawa.
Na katika Biblia pia tumejifunza, tunaona kuna habari za machafuko baina ya mtu na mtu kama alivyoelezea mzungumzaji wa kwanza, lakini pia kuna machafuko ambayo tumejifunza ndani ya Biblia, machafuko baina ya familia.
Mm.
Hapa tunapata mfano wa familia ya Yakobo. Tunaona kulikuwa na kutokuelewana baina ya watoto wa mzee Yakobo, ambapo chuki na machafuko na kutokuelewana ndani ya familia ilipelekea Yusufu kuuzwa na wenzake. Kabla hata ya kuuzwa waliwaza kumuua. Kwa tunaweza tukaona jinsi gani swala la machafuko ambavyo limekwenda mbali sana, shetani akiendelea kutaka kuzikandamiza jamii za kibinadamu ili kwamba tuweze kupotea kabisa. Familia hiyo inaingia katika mgogoro na hatimaye ndugu mmoja anauzwa kupelekwa utumwani. Na bado Mungu tunaendelea kuona rehema zake katika machafuko hayo, akiendelea kutushikilia. Hivyo ni vyema basi kama familia na sisi tukajifunza kupitia mfano huu ili kwamba tuweze kuyaepuka machafuko na migogoro.
Tumaini la amani linapatikana katika Yohana sura ya 14 fungu la 27.
Amina.
Neno la Mungu nasema, amani, amani nikiacha nanyi amani yangu nawapa, niwapayo mimi sio kama ulimwengu unavyotoa. Kwa hiyo amani inapatikana kwa Yesu Kristo pekee.
Mm.
Kama ulimwengu wote ungemwamini Yesu Kristo, amani ingekuwepo ya kutosha. Ulimwengu umejaa shida, uchumi kuyumba, kuvunjika kwa amani na majanga mbalimbali. Haya yote yanapelekea kwa sababu wanadamu wamekataa wito wa Yesu Kristo. Na leo mimi ninawapatia wito. Yesu anasema amani yangu nawapa. Kwake Yesu kuna amani tele. Kama wanaume na wanawake tungekubali kujinyenyekesha kwa Yesu Kristo, kungekuwa na amani tele hata tunapokuwa tunapitia changamoto zozote za maisha. Amani ya Kristo ingebaki ndani ya mioyo yetu, nasi tungekuwa salama.
Amina.
Amina.
Ni Mungu pekee anayeweza kumpatia mtu amani na sio mahali popote.
Amina.
Amina.
Amina. Tunashukuru sana kwa hitimisho hilo zuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, sasa tunamalizia mada yetu ya tatu inayozungumzia kuhusiana na haki za binadamu. Mzee Chua, haki za binadamu ni nini hiki?
Ya, asante mwenyekiti. Tunapoanza mada yetu ya haki za binadamu, ni bora tujue kwamba haki za binadamu ni nini. Ni haki za binadamu ni wazo la kuwa kila mtu anastahili haki Kadhaa, si kwa kutegemea cheo wala kwa kutegemea taifa analotoka wala tabaka analotoka wala jinsia wala dini. Kwa sababu tu yeye ni amezaliwa binadamu, anastahili kuwa na haki sawa. Na hili toleo ni azimio la Umoja wa Mataifa ambalo limetolewa mwaka 1948 baada ya vita kuu ya dunia, na tamko hili limehusu haki zote, na kimsingi kabisa anasema kwamba watu wote wamezaliwa huru, wana hadhi sawa na haki zao ni sawa, na wote wamejaliwa akili na dhamiri, na hivyo wanapaswa kutendeana kindugu. Na ukiangalia wanasema mzizi wa hizi haki umetokana na falsafa mbalimbali na dini mbalimbali za kuanzia karne zama za miaka 1800, lakini zimewekwa ili kuwafanya wanadamu wote wawe sawa na waweze kutendeana kama ndugu na kuishi kama jamii na familia moja ya dunia. Kwa hiyo hiyo ndio mwanzo uliofanywa tangu mwaka 1948 na Umoja wa Mataifa, na zimeorodheshwa na hilo tamko limetolewa na dunia nzima wanazifuata hizi haki za binadamu.
Okay. Kwa hiyo hili tamko la haki za binadamu lilikuwa na msingi huo wa kuwafanya wanadamu wote waishi kwa namna ambayo itakuwa ni sawa kati ya mwanadamu mmoja hadi mwingine pasipo kujali, pasipokuwa na ubaguzi wa namna yoyote. Dada Ipi, unaweza ukatupa baadhi ya vipengele au vifungu vilivyoko kwenye tamko hilo la Umoja wa Mataifa kuhusiana na haki za binadamu?
Sawa, bila shaka. Katika vipengele hivi vya haki za binadamu vifuatavyo ni baadhi ya vilivyoainishwa. Haki ya kwanza ni kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Lakini pia katika maisha haya kila mwanadamu ana haki ya kuchagua kazi ambayo ataifanya kwa yeye mwenyewe kwa moyo wa kupenda. Na pia kuna haki ya kuwa na mali, haki ya kutoa maoni yake kwa uhuru kabisa bila kuingiliwa, haki ya kuwa salama, kutokutishwa na mtu yeyote wala na chombo chochote cha sheria. Lakini pia ana haki ya kuwa na kinga dhidi ya hatua za kisheria pamoja na nafasi ya kupinga kwa njia iliyo halali. Na ana haki mwanadamu kutokamatwa kwa kosa lolote la mtu mwingine. Kila mmoja ana haki ya kuwajibishwa au kuwajibika kwa makosa yake, tunaweza tukaielezea kwa kuifafanua hivyo. Lakini pia ana haki mwanadamu ya kupewa nafasi ya kujitetea mbele ya chombo cha sheria au mahakama. Nimkaribishe dada Neema ili aweze kuendelea na mifano mingine inayofuata.
Naam, asante dada Epi. Pia mfano mwingine, mwanadamu ana haki ya kuwa na uraia wa nchi nyinginezo tofauti na anapokaa. Pia ana haki ya kupiga kura kwa uchaguzi ambao yeye anachagua. Pia ana haki ya kupewa kimbilio kama nchi asilia inayozuia uhuru wa msingi. Pia ana haki ya kuchagua dini na kuishi na imani anayoitaka yeye. Pia ana haki ya kupinga pamoja na wengine maazimio ya serikali kwa njia ya amani. Naweza nikalisema
Okay. Kwa hiyo kumbe hizo ni baadhi tu ya vifungu vilivyoko kwenye hilo tamko la Umoja wa Mataifa. Hilo tamko la Umoja wa Mataifa lina vifungu 30. Hatuwezi tukavitaja vyote kwenye mjadala wetu wa leo. Tumetaja tu baadhi ya vifungu hivyo na tungeangalia sasa tuone kwamba hivi Biblia yenyewe inatambuaje hizi haki mbalimbali ambazo zimetamkwa. Hili ni tamko la Umoja wa Mataifa, lakini Mungu alishaweka hii misingi ya haki za binadamu tangu zamani. Mzee Mwoji, tangu zamani Mungu alishaweka misingi ya haki za binadamu. Unaweza ukatupa kidogo hapo?
Ni kweli mwenyekiti, kama ulivyosema, kwanza nikushukuru kwa kunipatia nafasi ya Mungu alishaweka misingi. Mungu wetu tunapomtafakari ni ana utashi mkubwa sana, maana kabla sisi hatujaumbwa yeye tayari alishatuwekea Sisi ni kufuata tu. Tunaona katika Biblia tunakwenda kwenye zile amri 10. Amri 10 ukisoma pale unakuta hili tunaloliongea hapa liko hapo, kwamba Mungu mwenyewe ametamka kwamba tusiue. Yaani amri inasema usiue, lakini pia anasema usimtamani labda mke wa jirani yako. Lakini pia huku tukirudi kwenye zile amri 5 za kwanza, anasema yeye ni Mungu peke yake na tumwabudu yeye, ili akisisitiza kwamba yeye kama Mungu, yeye tumwangalie, maana ni Mungu mmoja tu. Kwa hiyo hakuna miungu miwili wala mitatu, ni Mungu mmoja katika utatu mtakatifu. Lakini anapozungumza usiue, kuua, kitendo cha kuua ni kudhulumu uhai wa mwenzako, na hii utakuwa kumtendea haki. Kama wewe umeua, utakuwa kumtendea haki yule uliyemuua. Ili Mungu kwa kuliona hili akatuwekea amri au taratibu kwamba asitokee wa kuua mwenzie, na akaitamka tu kwamba usiue. Katika kitabu kile cha Luka 6 na mstari ule wa 31 tunaona Biblia pia inaagiza kwamba tusiwatendee wenzetu vile tunavyo wasivyotaka, ambavyo mimi sitaki kutendewa. Yaani kwa mfano mimi sitaki unidhulumu mali yangu. Vile vile kwa mujibu wa Biblia, na mimi huyu ambaye sitaki nidhulumiwe mali yangu, na mimi sitakiwi kudhulumu mali ya mwenzangu. Hii yote ni kuonyesha kwamba kila mtu anahitaji kuwa na kutendewa sawa sawa, kutendewa vizuri. Kwa hiyo kama mimi sihitaji kutendewa vibaya, basi na mimi nisimtendee mwenzangu vibaya. Kwa namna hii tutakuwa tumeenda katika maadili ya Mungu na tutakuwa tumemtukuza na Mungu wetu ataendelea kutubariki. Asante mwenyekiti.
Nashukuru sana mzee Mmoja. Kanisa linatambua haki za binadamu. Na je, kuna miongozo yote au matamko yote kanisa limewahi kutoa kuhusiana na haki za binadamu?
Ya, asante sana mwenyekiti. Kanisa la Waadventista wa Sabato duniani ambalo lilikubaliana katika kikao chao kilichokaa mwaka 1998 wakati wa jubilii ya miaka 50 ya tamko lile la Umoja wa Mataifa. Lilikubaliana kuzitambua haki zote za binadamu, lakini zaidi sana likijikita katika kifungu cha 18 kinachozungumzia haki ya kuabudu ama uhuru wa dini. Kanisa lilitambua kwamba uhuru wa dini mojawapo kati ya haki za msingi za mwanadamu mwenye akili anayetofautiana na mnyama. Na kwa sababu mwanadamu ana akili, ana utashi na kutokana na kitu kingine hicho. Hivyo haki hiyo inampatia uwezo wa kuwa na sababu za kila aina kwa ajili ya kuweza kuwa na uhuru wa kufanya ibada ama kuwa na haki ya kuwa na imani anayoitaka, maadamu yeye binafsi anaweza akaamua kubadili ama akaamua kuwa na imani ambayo atakayoiona inamfaa, kwani anakuwa na utashi na akili tofauti na wanyama wengine. Hivyo kanisa lilipitisha na kukubaliana kabisa na tamko hili la Umoja wa Mataifa na lilichukua hatamu kusimamia haki zote ambazo mojawapo ni haki hii ya kuwa na uhuru wa kuabudu.
Nashukuru sana Bwana David Elia. Na kwa kumaliza sasa kabisa mjadala wetu, nitamkaribisha mzee wetu Peter Chua atatupatia ombi la kufunga. Karibu mzee Chua.
Asante. Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba yetu ishie juu mbinguni, tunakuja tena mbele zako tukushukuru kwamba umekuwa mwema, na sasa tunapofikia mwisho wa kipindi chetu hiki, tunaomba haya yote tuliyoyajadili yaweze kukaa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu aweze kuimarisha ili tudumu katika imani hii. Naamini kwamba yote haya tuliyojadili ni kwa ajili ya upendo wako na neema yako, ili wengi watakapoyasikia Jina lako lizidi kutukuzwa. Tunaendelea kukushukuru na tunapotawanyika uweze kuwa pamoja nasi katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amina.